Cha kwanza angalia Taifa Stars imechezaje na mashindano ambayo tunaenda kukutana, si ndio? Je, kwa mchezo tulioonesha jana Chagamba, kweli sisi tunaenda kupambana au tunaenda kushiriki? Timu inavyocheza ipo tayari kwa mapambano?
Tumeuangalia. Haipo tayari kwa mapambano.
Timu inacheza kwa morali.
Morali.
Ndio mapambano ya Taifa Stars unayaona. Lakini wengine washasogea. Tuweke hapa pakati. Toka kipindi cha kwanza wanatufisia humo humo.
Ipite hapa hapa. Wanaforce hapa hapa.
Wanafosi hapo hapo, lakini angalia Chagamba, sisi tunaifungua timu, kazi kubwa mno. Na kazi yake yeye, umeona wachezaji wake yeye anawamiliki sasa hivi ndio wanaenda kuvunja kibarua chake. Inawezekana mimi Bakari Nondo Mwamnyeto nikaokota kidagaa nikapiga karibu na goli ikawa ndani.
Nikaweka heda.
Kwani Vincent Kompany alishawahi kuwapaga Man City kombe?
Ndio. Jaribu kuziangalia.
Awe Gamondi ndio akachukue nafasi ya Selemani Mwalimu.
Akae pale mbele, afunge.
Au ya Kevin John yule Mbappe. Hawajitoi Chagamba. Cha kwanza hajapata nafasi hata kumwangalia Manula. Cha pili kapata nafasi ya kumwangalia Manula.
Akamliza.
Nimdondoshe kocha wangu.
Haiwezekani.
Chagamba. Wapo wachezaji kibao wamepewa nafasi. Umeona? Wapo wachezaji kibao wamepewa nafasi.
Wamepewa nafasi.
Lakini Chagamba ukija kuangalia mwendelezo mzuri hawana. Mmoja wapo mchezaji wetu Selemani Mwalimu. Sasa kama timu hata hao watu ambao nyinyi mmewazidi haitengenezi nafasi. Je, wale walokuzidini? Sijui unanielewa. Timu imetengeneza Chagamba, yani kipindi cha kwanza sisi tulitakiwa hamna goli mbili.
Mtaweza kuitengeneza hiyo nafasi?
Mpira ni mchezo wa namba, mpira mchezo wa heshima. Lakini unapokutana na mpinzani, futa namba, utapata matokeo.
Futa namba. Kwanza.
Yaani cha kwanza futa namba.
Muona kama ile Azam Complex bado.
Walimuonea Matola, Matola niekee machozi yako hapo.
Karibu sehemu pekee ambako kwa sisi tunazungumza michezo hasa ile ya moto moto. Taarifa zote utazipata hapa Touchline, nikiwa na Miraji mara moja Che Guevara. Lakini ukumbuke kwamba tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako zote za kibima, huku utambue kwamba bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji unaipata pale MJ, lakini pia bima kwa ajili ya biashara yako inapatikana MJ, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini bima kwa ajili ya ukandarasi pia utaipata MJ, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini mbinu nyepesi zaidi ni kumfuata wakala wa MJ anayepatikana mtaani kwako, mwambie nahitaji kulinda mali zangu za thamani na bima bora kutoka MJ. Hawa mawakala wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukusubiri wewe tu uende ukakate bima bora kutoka MJ kupitia wao. Lakini usisahau ya kwamba tupo na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa wale watoto wa mama wanaopatikana Dodoma, Kauga Kanzu Classic utampata mtaa wa Masjid Gaddafi pamoja na Mwaja, ambapo zamani ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Usisahau ya kwamba ukiwa na Serenti Sauna kwa huduma zake kama vile spa, sauna pamoja na masaji, wanakupa mazoezi tiba ambayo mazoezi yao kazi yao kubwa ni kuongeza kinga mwilini, kuondoa mafuta mwilini, kuondoa sumu mwilini na hatimaye kuuacha mwili wako safi kabisa ukiwa na kinga thabiti ya kupambana na magonjwa nyemelezi. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Usisahau unapokuambia kwamba KingBet unabeti kifalme huku, ukumbuke kwamba ukifungua akaunti yako mpya tu na KingBet utapata zawadi ama bonus ya shilingi 2000 kama kianzio cha mkeka wako wa kwanza. Kumbuka hiyo ni baada ya kufungua tu akaunti yako mpya na KingBet, buku mbili inakusubiri wewe uende ukabeti na KingBet. Nyororo Fashion ndio watu pekee wanaokupa t-shirt pamoja na jezi kali ambazo jezi hizi na t-shirt hizi zina ubora hali ya juu kiasi kwamba hata ufue mara 50 hazipotezi rangi yake wala saizi yake, na ubora wake utaendelea kuwa ule ule ambao uliutoa dukani kwa muda wote. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji, aka mimi nakuita nani?
Bigi.
Bigi.
Unazingua.
Jana Miraji, wakati tunaachana nikamwambia na wai nikaangalia tunamkanda mtu goli 4, unakumbuka?
Nakumbuka nikakwambia ule mpira.
Bwana we.
Wewe ulitabiri goli 4, lakini nikakujibu nikakwambia ndugu yangu ule mpira na ni hatari sana kucheza na timu ambayo hauijui.
Ndio. Ndio.
Wewe unajua kupitia michezo waliocheza waliopoteza, unajua mona kupitia nchi ambayo anaotoka, lakini staili ya ile nchi anaocheza ule mpira haujui.
Ndio. Au hujui.
Hiyo ni hatari, hata kama ni wadogo, hiyo ni hatari.
Miraji jana sisi.
Tunanielewa, kwa sababu hawa makocha hawa wana kazi kubwa sana kuwasoma wapinzani.
Ndio.
Sasa unakuta wapinzani wengine hawasomeki.
Hujawahi hata kuwaona.
Hujawahi kuwaona, umeona, afu hata zile video zao za mechi ya nyuma walizocheza hauna, uona tu kashinda, kacheza mchezo sijui 100, kapoteza sijui michezo mingapi, kashinda 16 sijui, wewe uelewi.
Wameshinda.
Sasa ile ni hatari. Afu ule mchezo wa mpira Chagamba.
Miraji.
Tumeona World Cup hapo iloisha Katari. Argentina mchezo wa kwanza anapoteza.
Saudi Arabia.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Anakula lungu tatu.
Yaani tatu.
Sio moja.
Tatu.
Hey.
Kwamba moja itoka kabahati.
Mchezo wa mpira huo Chagamba.
Miraji, jana sisi ndio tulikuwa tuna renki kubwa pale CAF, lakini sisi tulikuwa na historia nzuri ya kimpira zaidi ya wenzetu.
Sio kafu, FIFA.
FIFA. Lakini pia tulikuwa tuna rekodi nzuri sana ya kimichezo kuliko wao. Idadi ya mechi ambazo tumeshinda, mechi ambazo tumefungwa, lakini mechi ambazo tumezicheza kwa jumla. Wao wenzetu walikuwa wako chini zaidi yetu. Bila shaka tunasema kwamba aliyekuwa mkubwa alikuwa ni Tanzania jana, Taifa Stars. Lakini sisi ndio tumepoteza, tumefeli wapi?
Unajua Chagamba, kwanza mchezo wa mpira usipende sana kuangalia sana namba ukamdharau mtu.
Ndio.
Zipo timu sisi tulizipita kinamba, lakini leo hii zipo World Cup.
Sisi hatupo.
Sisi hatupo. Cape Verde ipo wapi?
Tuliwapita.
Cape Verde ipo wapi?
Yuko World Cup.
Benjamin Mkapa alikuwa anachukua ngapi hapa?
Chuma mbili tunachagua wenyewe.
Sasa hivi Cape Verde tunamgusa. Sasa mpira usiangalie namba, angalia maandalizi ya mpira. Sisi tunanielewa?
Ndio.
Wamba tuliwapiga walotupiga jana unaweza ukachukulia poa, lakini Chagamba wale wamba ndani ya miaka 5 ijayo, umeona, au miaka 10 ijayo, usije ukashangaa ukaona World Cup. Alafu sasa sisi huku tukapata tabu hapa hapa mashindano ya ndani AFCON kuingia. Sisi unanielewa? Kwa hiyo namba usiangalie sana. Sawa, tunajua mpira ni mchezo wa namba, mpira mchezo wa heshima. Lakini unapokutana na mpinzani, futa namba, utapata matokeo.
Futa namba. Kwanza.
Yaani cha kwanza futa namba. Hiko kitu Chagamba ndo hawa wakubwa wanachotuwini kwenye vilabu vyetu tukikutana kwenye mashindano ya kimataifa. Cha kwanza wao hawadharau kusema huyu mdogo sijui mimi nafasi ya kwanza Afrika, sijui ya pili, hapana.
Na namba kubwa kuliko yeye.
Yeye anajipanga kama anapigana na mkubwa mwenzake.
Anachokijua wewe ni mpinzani.
Ndio maana akija hapa sisi Suluhu tunachekelea 1-0 tunachekelea, tukienda kwao tunakula lungu 4 3 5 hatumo. Lakini kwetu hatoki.
Mashindano yameishia hapo.
Kwetu hatoki, hata geti yake ya kwanza kupita. Yeye angalie mimi nimefungwa wapi? Nimetimiza malengo yangu.
Haya nilikuwa nahitaji mimi kupita.
Ndio kitu ambacho kilichotokea jana. Sijui unanielewa? Usiangalie kwenye kupoteza mchezo, usiangalie namba za wale jamaa. Cha kwanza angalia Taifa Stars imechezaje na mashindano ambayo tunaenda kukutana, si ndio? Je, kwa mchezo tulioonesha jana Chagamba, kweli sisi tunaenda kupambana au tunaenda kushiriki? Cha kwanza ndio unatakiwa uangalie iko.
Ukimaanisha nini Miraji?
Sijui unanielewa?
Kwamba tuko katika kupambana au kwenda kushiriki
Argentina akapoteza na Saudi Arabia Chagamba, lakini sisi watu wa mpira tuliona kabisa Argentina hakuamka vizuri, lakini huyu mwamba bado ipo vizuri. Baada hapo kimetokea nini?
mpaka fainali.
Kwa hiyo sasa sisi tuliamini Argentina kateleza, lakini jinsi alivyocheza na wachezaji walivyopambana tukaona Argentina na kitu.
Tukienda jana Miraji, kwani
Sasa usiangalie sisi tumepoteza, angalia tumechezaje. Umeona, na tunaandaa nini? Na timu yetu jinsi inavyocheza kweli ipo tayari kwa mapambano?
kwenye majibu sasa hapa Miraji unajibuje? Kwa sababu jana mchezo tumeuangalia.
Timu inavyocheza ipo tayari kwa mapambano.
Haipo tayari kwa mapambano.
Timu inacheza kwa morali.
Morali.
Ndio mapambano ya Taifa Stars unayaona. Lakini timu kama haina morali, tunacheza na timu ambazo hatupishani nazo sana, ubovu wa Taifa Stars utauona. Lakini tukicheza na timu ambayo imetupita zaidi, uzuri wa Taifa Stars utauona.
Kwa nini Miraji, yani tukutana na timu ambayo imetupita zaidi, tunaonyesha zaidi, tukutana na timu ambayo tumeiacha hatuonyeshi.
Si morali hakuna, tunadharau. Morali hakuna, tunadharau. Mechi tushamaliza 4, mmoja hapo tushamaliza nje, mmoja hapo si wewe. Wewe jana mechi si umeimaliza nje.
Nilikuwa
Nikakwambia huu Chagamba mchezo wa mpira.
chuma nne nilikuwa naona
Wewe tayari ushatabiri chuma 4, lakini mimi nikakwambiaje?
mchezo wa mpira huu.
Mchezo wa mpira. Sasa na wachezaji nao ndio wapo hivyo hivyo. Hawa tumewakosa sana, tumecheza ovyo dungu mbili. Na ukija kuangalia kweli nafasi hatujatengeneza.
Nyingi nyingi mno.
Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini ugonjwa wetu ndio ule ule. Ule ugonjwa ambao tulienda kuonesha AFCON ndio ugonjwa ule ule tunaenda kuonesha kwenye mechi hizi za kirafiki. Angalia AFCON tuliocheza na Morocco. Sawa tumezulumiwa, sawa tumetolewa, lakini umeiangalia timu imetengeneza nafasi ngapi na imetumia ngapi?
Na imetumia ngapi?
Tumeonewa nafasi sisi tumepata. Funga ili watuonee zaidi, funga watuonee zaidi, lakini wewe ufungi.
Ikipatikana mbona?
Alafu unalalamika pale ulipoonewa, umeenda kujifichia. Ndio jana tumeona Chagamba. Wapo wachezaji kibao wamepewa nafasi. Umeona? Wapo wachezaji kibao wamepewa nafasi.
Wamepewa nafasi.
Lakini Chagamba ukija kuangalia mwendelezo mzuri hawana. Mmoja wapo mchezaji wetu Selemani Mwalimu. Ndio mchezaji sasa hivi tunamtegemea pale mbele.
Asimame pale.
Asimame pale mbele, lakini Selemani Mwalimu hana mwendelezo mzuri.
Hatuna Mzize sasa hivi.
Hata akiwa unyamani anaweza akafunga goli moja basi akaona kamaliza kazi. Umeona? Akafunga goli moja akaona mimi hapa nishamaliza kazi.
Akaona kamaliza kazi.
Panapo Panapobaki kote anapoenda kujificha au akai kwenye matukio. Na hata kikaa kwenye matukio ana ukatili. Ndio tumeona jana Chagamba. Umeona? Ukija kuangalia Chagamba mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo jamaa amecheza staili Lakini angalia sisi tulivyokuwa tunatatalika kama mabisi.
moja. Staili gani walikuwa wanacheza?
Wao walikuwa wanakaa nyuma wanatuvizia sisi kushambulia kwa kustukiza, manake counter attack na counter attack zao zote walikuwa wanapiga mstari wa kati.
Tukishajazana kwao Katikati.
Wala wapigi pembeni. Walijua kabisa hawa watu wa kati hawana spidi. Umeona hawa watu wa pembeni kidogo spidi wanayo. Umeona unaweza kupiga pembeni, umeona ukamkuta winga wako akabiliki kweli mpira akasogea sogea mpaka kukunja. Hawa watu wa pembeni au wakati wengine washasogea. Tuweke hapa pakati. Toka kipindi cha kwanza wanatufisia humo humo.
Ipite hapa hapa. Wanafosi hapo hapo.
Wanafosi hapo hapo, lakini angalia Chagamba, sisi tunaifungua timu vizuri. Tunatengeneza nafasi tunashindwa kutumia, si ndio? Sometimes tunashindwa hata kutumia kuifungua timu. Hata on target ya mashuti hatuna. Hatuna. Yaani ile on target hatuna. Alphonse Mabula labda apige on target hakuna. Umeona Faisal apige mua labda on target hakuna. Selemani Mwalimu hakuna. Chagamba, Gamondi ana kazi kubwa sana mwanangu.
Ana kazi kubwa
mno. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Kwa yeye tunamdai kwa kile kikosi alichokianzisha, lakini
Unamdai nini sasa? Mimi siwezi kumdai Gamondi kwa sababu timu kama ingekuwa itengenezi nafasi, mimi Gamondi ningemshambulia. Kama wewe Gamondi, tunakwenda Afcon, si ndio? Mbona timu haitengenezi nafasi?
Ndio.
Tunaenda kushinda mchezo gani sasa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mpaka na hawa madogo janja, si ndio? Timu haitengenezi nafasi. Je, tukikutana na hao wakubwa itakuwaje?
Kama ndogo tu.
Kwa sababu wale ukienda kwenye renki ya kafu au ya FIFA, wale madogo janja. Umeona sisi tumewazidi, sijui unanielewa.
Kuliko sisi.
Sasa unaenda kukutana na watu ambao wamekuzidi na wapo tayari kwenye kushindana. Sasa kama timu hata hao watu ambao nyinyi mmewazidi haitengenezi nafasi, je, wale walokuzidini? Sijui unanielewa. Timu imetengeneza Chagamba, kipindi cha kwanza sisi tulitakiwa hamna goli mbili kwa nafasi tulizozipata, lakini hatua mwisho vidole anaenda kutengeneza, anaenda kuonyeshwa Gamondi.
Mtaweza kuitengeneza hiyo nafasi? Kwa nafasi ambazo tulizipata.
Kwa nini timu imeenda kupoteza na timu ambayo, si ndio? Yaani mashabiki wanakwambia kuna kazi moja aliwapa wanaofanya huko Ulaya.
Hatukutarajia.
Subiri nikikumbuka nitakutajia. Ndio tutakuona sisi heshima santemu tunakosa kabisa.
Kuna mtu kasema Waarabu wafeli.
Hatari sana Chagamba. Kwa hiyo Chagamba, wachezaji wetu umeona? Yani wanashindwa kutumia nafasi zile wanazozitengeneza. Na ukija kuangalia kitu kingine Chagamba, baadhi ya wachezaji walikuwa hawajitoi, hawana morali.
Hawana morali.
Tofauti unavyomwona Simon Msuva, unavyomwona Mbwana Samatta. Mbwana Samatta kweli tunakubali maji ya jioni, si ndio? Lakini kuna morali fulani akiwepo pale uwanjani. Kama hajaiongeza yeye, anaongeza kwa wachezaji wenzake. Umeona? Simon Msuva unamuona kabisa akiwa kati moto, akiwa pembeni moto. Lakini angalia wakina Haji Mnoga.
Kwa mimi unamaanisha kwamba Kwamba tuendelee kuwaita akina Simon na Mbwana Samatta.
Umeona? Angalia wakina Idinado. Chagamba, hiyo sio dawa. Cha kwanza tuangalie timu yetu inachezaje. Umeona? Timu inatoka nyuma salama, inafika kati salama, inafika mbele salama, haitumii nafasi. Gamondi unamlaumu nini?
Na ukijaribu kuziangalia
Awe Gamondi ndio akachukue nafasi ya Selemani Mwalimu.
Akae pale mbele.
Au ya Kevin John yule Mbappe. Hawajitoi Chagamba, huo ndio ukweli. Mechi tumeona wote.
Na ilikuwa kidogo Miraji sio moja.
Tumeona wote Chagamba. Kocha anafanya kweli kazi yake. Ukija kuangalia wachezaji walioanza wametengeneza nafasi, wachezaji vile vile walioingia wametengeneza nafasi.
Matumizi.
Wakina Morris Abrahamu, umeona wakina Idinado, nafasi zimetengenezwa Chagamba. Lakini hizo nafasi nani anaenda kuzitumia? Hakuna.
Hapo kwenye matumizi.
Maanake unaona kabisa benchi la ufundi lipo tayari, wachezaji hawapo tayari. Gamondi ana kazi kubwa na kazi kubwa na kazi kubwa mno. Na kazi yake yeye, umeona wachezaji wake yeye anawamiliki sasa hivi ndio wanaenda kuvunja kibarua chake.
Wachezaji wenyewe.
Hey!
Kwamba ugonjwa wetu ule haujapona bado.
Sasa unaponaje sasa kama kina Selemani Mwalimu hawafungi? Kuna moja imempita tobo hivi. Anataka kuunga mpira umepita tobo. Hujaona? Yaani mchezaji kama anaanza kujifunza kucheza mpira mshikaji wangu.
Yaani hata kuituliza kwenyewe kama mtihani.
Yaani hata ule mpira kuugusa hajaugusa kama anaanza kujifunza kucheza mpira. Chagamba sometimes tunawatetea sana wachezaji. Lakini Chagamba sometimes hawabebeki. Hawa?
Hawabebeki.
Unakuta mechi moja Selemani Mwalimu anawaka, unamchukulia majina yote ya Ulaya unampa. Labda kumuongeza morali. Ai.
Kumbe yale majina ya Ulaya yale yanaongeza morali.
Kwani unafikiri wasikilizi?
Haziongezeki morali.
Unafikiri wasikilizi? Wanatusikiliza.
Ila morali
Unaongeza morali. Kama mwanangu unaona ukifanya vizuri madaraja tunaokupa.
Tunakupandisha.
Tunakupandisha mwanangu. Sisi mbona sisi mwanangu mbona hatuna baya na wewe?
Yaani
Wewe fanya kazi yako, alafu mambo mengine tuachie sisi.
Sasa.
Lakini Chagamba, angalia jana timu inakimbia pembeni, timu inakimbia kati. Umeona timu inajaribu kufungua pale, kuna sometime haifungui, si ndio? Lakini Chagamba, angalia nafasi tulizotengeneza.
Kwa hiyo Miraji,
Unajua Chagamba, nikwambia kitu kimoja. Umeona wale jamaa walivyocheza? Tungepata goli kipindi cha kwanza. Umeona yale magoli walikuwa wanakosa Selemani Mwalimu. Mimi sikufichi, wale tena wasingekaa nyuma.
Wangetoka kuja mbele.
Sasa zile nne ulizozitabiri wewe zingepatikana.
Lakini kwa staili ile ya kukosa nafasi ndio maana
Umeona sasa wale washaona kabisa kama sisi hata suluhu kwetu mzuri. Umeona tuendelee kukaa nyuma, sawa tufungi. Tuendelee kukaa nyuma kwa sababu tuna idadi nyingi wanatengeneza nafasi. Tukiwa na idadi chache watatengeneza zaidi ya nafasi. Bora tuendelee kukaa hivi hivi nyuma tukiwa na idadi nyingi ya kuzuia. Watu wanazuia tu.
Afu kule mbele wanaenda watu wawili.
Watu wanazuia tu. Umeona ile? Umeona? Umeona ile pasi yenyewe? Umeona?
Nimeiona moja tu.
Imepigwa ndani, Shabalala kaurudisha ndani, mtu kaua, mwanamume kauweka kati.
Afu zimeenda kama mbili zile kama
Umeona? Haya, Bakari Nondo Mwamnyeto na mwenzake hawapo kwenye eneo. Wameenda kusoma jezi.
huyu hapa anaondoka. Kama offside hivi.
Angalia wanamume ambao wanajua kutumia nafasi.
Moja tu.
Mtu kipindi cha kwanza hajapata nafasi hata kumwangalia Manula.
Chinjia pembeni.
Cha pili kapata nafasi ya kumwangalia Manula.
Akamliza.
Nimdondoshe kocha wangu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Wanamume wamekaa pale.
Kambani.
Ule ndio mchezo wa mpira, ndio nikwambia Chagamba hauna heshima.
Miraji, tulaumu eneo la ulinzi kwa kufungwa ama eneo la ushambuliaji kwa kukosa magoli?
Chagamba, eneo la ulinzi hata ukiwa bora vipi, kuna mistake lazima utafanya. Lakini eneo la ulinzi linatulia pale mnapotumia nafasi.
Kule mbele kule.
Kwa sababu staili ya uchezaji kwanza lazima ibadilike. Sio, unanielewa? Lazima ibadilike.
Ibadilike.
Wale kama wanakaa nyuma hawezi kukaa nyuma, wanakuja zaidi. Wakishakuja zaidi, nyinyi hamwezi kusogea mbele zaidi, mtakaba kwa idadi nyingi na vile vile mtakuwa makini kuwazuia.
Ndio.
Maanake mistake kama ile haiwezi kutokea. Umeona? Sasa makosa ambayo yanafanyika kwenye idara ya ulinzi, kuona mbele hamfanyi kitu na sisi tunaweza, bora tusogee.
Kwamba huku nyie hamna madhara. Ngoja tuende kwenu kwanza.
Subiri sasa, sisi tunakuja kwenu na sisi tunaenda kuongeza idadi. Hawa ambao walikopo mbele labda wanatuzingua. Inawezekana mimi Bakari Nondo Mwamnyeto nikaokota kidagaa nikapiga karibu na goli ikawa ndani.
Nikaweka heda.
Kwani Vincent Kompany alishawahi kuwapaga Man City kombe mbele ya Everton, umesahau?
Ndio. Goli hilo hilo.
Dakika za jioni. Sio, unanielewa? Washangaika wewe akina Aguero akawa anasubiri.
Wakule mbele wote wanacheza cheza mimi
Mwanamume akasogea akasogea kama anataka kupiga pasi ya pembeni.
kawe kabonge la bomba.
Mpaka leo Vincent Kompany haisahau ile mechi. Beki wakati kaenda kuimaliza mechi. Sasa unakuta Bakari Nondo Mwamnyeto anashawishika.
Niende sasa mimi mbona naona kazi hawafanyi hawa.
Subiri mimi nisogee, hawana madhara, hawa mbele wanazingua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Chagamba, kwa wale jamaa jinsi walivyokuwa wanacheza, wamecheza staili moja. Unaona kabisa wanatuvizia kwenye kutushambulia. Sasa kama tunahitaji idadi nyingi, umeona, ya magoli, tunatakiwa tuwafunge mapema. Ndio maana hata ukicheza na timu za daraja la kati hapa ligi ya ndani, ukitaka kuenjoy mpira, wafunge mapema.
Ndio. Kwanza hawatokaa nyuma, hawatopoteza muda.
Hawatolala, hawatokaa nyuma, hawatopoteza muda.
Ndio.
Yaani ile kulalalala ile usikii, kupoteza muda usikii, na wala kukaa nyuma wakai.
Hautoisikia. Ndio.
Sasa pale wewe kama ndo una booster mzuri hujaridhika na yale matokeo ya goli moja, unaweza ukakata chuma nne.
Hata nne.
Hata nne, kwa sababu si tayari zile njia washakuruhusu ndio jana. Sasa wale wamba sisi tungewafunga mapema. Chagamba mimi sikuficha hata tano tungewapa.
Miraji.
Lakini wakaona inawezekana, inawezekana, nafasi tunapoteza.
Ndio.
Kuna kipindi tunashindwa kuwafungua. Umeona? Sasa Chagamba na wale binadamu.
Wakaona kuna uwezekano.
Sio kila muda kadari itakuja kwako wewe.
Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Mpaka jana tumecheza idadi ya michezo 584 jana Taifa Stars.
Ndio, ndio.
Ile inayotambulika ile.
Ndio.
Kama tungeshinda ungekuwa mchezo wa 104 kushinda.
Ndio.
Jana tumefungwa, tumeongeza mchezo wa 178 kwa kufungwa toka tumeanza kucheza.
Ndio. Ndio.
Ndugu zako wale wa jana, katika mechi zote ambazo wao wamezicheza, wamecheza idadi ya mechi,
100 na ngapi?
ngoja niwatafute hapa, hata hakuwepo mbali. Wamecheza idadi ya mechi 100, wamecheza idadi ya mechi jana ulikuwa ushindi wao wa 16 toka nchi imeanzishwa, wa 16.
Sawa. Ndio.
Kama wangesare ingekuwa sare 23, na kama wangefunga ingekuwa kufungwa kwa mara 150. Kwa jana wameshangilia ushindi wao wa 16 toka taifa kuumbwa.
Mchezo wa mpira Chagamba una maajabu sana.
Katika magoli ambao wameshinda toka taifa lao limetengenezwa au limeanzishwa, wameshinda magoli 84, jana ilikuwa la 85 ile, wamefungwa magoli 528.
Achana na namba Chagamba.
Toka 2024 hawajashinda mechi yoyote.
Hatari sana. Alafu sisi tumewakosa. Da, Chagamba, wachezaji wametudondosha sana jana.
Ushindi wa mwisho wameshinda 2024.
Chagamba, wachezaji wametudondosha sana jana, mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Sana.
Wanatakiwa wafikirie AFCON sisi tumetoka kule hatujashinda.
Sijui unanielewa? Toka tutoke AFCON tumecheza mchezo wote wa kimataifa.
Hapana.
Si ndio huu? Tumepata kidagaa. Wachezaji walitakiwa waoneshe kama oya Morocco, Mona ilikuwa ni mistake tu.
Wewe mdogo.
Mona na kidagaa waliokota kwetu sisi. Mona mbeleko. Tulitakiwa tumpe chuma tano, chuma nne. Je, angalia nafasi hazikutengenezwa?
Zilitengenezwa. Idadi ya goli hizo zingefika.
Zimetengenezwa. Ehe, benchi la ufundi lipo tayari, lipo tayari.
Lipo tayari.
Gamondi unamnyoshaje kidole? Wachezaji walaumiwe.
Hasa wale wa mbele.
Hey, wachezaji walaumiwe. Nafasi ngapi wanapoteza? Faisal kapata nafasi ngapi?
Mimi nilizoziona takriban kama tatu.
Selemani Mwalimu.
Ila offside
Basi Faisal angefunga moja, Selemani Mwalimu angefunga moja. Half time tungekuwa tuna goli ngapi?
Ila Sele kati ya chuma offside.
Wewe unafikiri cha pili wangekaa nyuma wale? Wasingekaa nyuma kwa sababu kufungwa na maisha yao.
Wasingekaa nyuma. Walikuwa wanatafuta matokeo na wao.
Na inawezekana mechi zote walizofungwa inaonekana wameanza kwa staili ile.
Wanatanguliwa.
Wakifungwa ndo wanaanza kufunguka, ndo wanapigwa goli 5, 6, 7. Mimi nakwambia Chagamba, yani ile staili yao ile inaonekana ndo kiki ile.
Inawezekana ndio style.
Yani ile ndo staili mama.
Yaani kama wakishatia chuma
Jamani, tunaanza kukaa nyuma au wametuzidi. Hakuna mtu sisi tulomzidi.
Ndio wote wakubwa zetu.
Sijui na wewe. Ikiwezekana ndo kama vile wamekudondokea. Umeona?
Moja limeisha.
Ikishindikana suluhu. Umeona ukianza kuwatangulia wanafunguka 5.
Wanakufungulia kwamba bwana hii haijatosha hii.
Chagamba wachezaji wametudondosha. Mimi nakwambia Chagamba.
Mimi sikutegemea jana.
Mimi bwana Chagamba kwa benchi la ufundi mimi nalitetea kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Mimi cha kwanza naangalia timu nyuma inatokaje, kati inachezaje, mbele inachezaje. Sijui unanielewa? Ningemnyoshea kidole Gamondi kama nyuma timu ingekuwa na makosa mengi, kati na makosa mengi.
Mbele.
Umeona?
Mbele atengeneze nafasi.
Mbele itengeneze nafasi. Mimi ningemuonesha kidole Gamondi kama upo tayari. Lakini timu nyuma inatoka vizuri, kati inacheza vizuri, mbele inatengeneza nafasi nyingi.
Yaani kama jana.
Sasa yeye ndo akafunge. Mambo yale ndo ya Dimitar Pantev yale. Yale. Mbona mweki Soa? Sasa hivi Steve Barker tumuulize.
Kwamba kwa nini
Michezo kibao kaua bila striker hapa. Ndio maana kwamba Chagamba yule alikuwa na damu ya kunguni tu kisilili.
apendwi tu.
Apendwi, wa mashabiki wengi mpira hawajui. Sasa hivi hao mechi ngapi tunaua bila Selemani Mwalimu?
Lakini kwa sababu mnashinda
Na kuna mechi zingine Selemani Mwalimu anakaa benchi bila adhabu. Tunaua, yeye anaenda kuokota kidagaa.
watu walalamika.
Kwani dabi Selemani Mwalimu alikuwa na adhabu? Si alianzia benchi.
Alianzia benchi.
Lakini kipindi hicho Dimitar Pantev anatumia ule mfumo, kila mtu alimtoa akili.
Kwamba kwa nini uanzishi striker?
Kocha gani anaanza bila striker? Anatuzingua. Mechi ngapi sasa hivi Simba anashinda bila striker?
Ila kwa sababu anashinda amlalamika.
Ndio mambo ya jana yale. Kila mtu anamnyoshia kidole kocha. Angalia timu kwanza imechezaje.
Kabla hujaenda kwa kocha.
Kabla hujaenda kwa kocha. Umeona ana mifumo gani? Wachezaji wanajitoa vipi pale mbele tunashambulia vipi? Sijui unaelewa Chagamba, wachezaji hawajitoi lakini tumetengeneza nafasi. Haya, je, wakijitoa zingekuwa zaidi ya nyingi.
Zingekuwa nyingi na ile mechi ingekuwa pale Benjamin.
Mimi Chagamba kwa jana mimi Gamondi siwezi kumlaumu. Mimi mpira najua, mpira nimecheza, nimeangalia kwenye vipande vyote vitatu tumechezaje. Umeona, usiangalie Chagamba tumefungwa. Ile mistake ipo. Mnaondoka, mnashambuliwa, mnafungwa. Sijui unanielewa, mwezi kukaa nyuma.
Kwa sababu mnahitaji ushindi ukizingatia nyie kwenye mizani.
Umeona? Mnahitaji ushindi. Lazima muongeze idadi. Umeona, lakini mistake ikitokea kama ile, sawa. Lakini je, nyinyi kabla mjaruhusu ile goli mmetengeneza nafasi ngapi?
Hapo.
Chagamba mimi ile timu jana isingetengeneza nafasi kama sio mbili tatu. Chagamba jana sisi tumetengeneza. Yaani Chagamba ukitulia ukirudia ile mechi tumetengeneza nafasi zaidi ya 8. Alafu wewe unakuta mtu anaenda kumnyoshia kidole Gamondi. Wewe angalia kwanza nao wachezaji wetu wamefanya nini?
Sawa Miraji.
Wamefanya nini? Mambo yale ndo AFCON yale tumepita kwa kadari ya Mungu yale.
Tunasubiria.
Hatukushinda hata mchezo mmoja, tumeingia 16 bora kwa pointi 2. Mambo kama yale.
Hiyo ndio ukisikia last ball ndio mambo yale.
Ndio mambo kama yale. Sasa tumerudi, twende tukaoneshe kama sisi tupo tayari. Timu haifungi. Nafasi inatengeneza. Alafu unaenda kumfukuza kocha. Hata umlete nani, itacheza vile vile.
Miraji, Coast wanakusalimia.
Costi. Mbona unaona mchezo unaokuja kama na Azam?
Ni Azam eh? Coast mbona kama shanda hadi gari sasa?
Mbona na mchezo unaokuja jana nimeona tena nini?
Azam tena Azam Complex ile.
Tarehe 5 inaonekana yale mashindano tutachelewa kule kurudi. Umeona, kwa hiyo ratiba hii ilipangwa bila kujua ratiba kule ipoje.
Ya kule itaishaje?
Naona mechi ya Coast imetolewa sasa hivi. Naona tunaanza na Azam tarehe 5. Nilichofurahi mimi zaidi nasikia Benjamin Mkapa.
Mbona mimi nimeona bado pale Azam Complex?
Oya we. Nasikia Benjamin Mkapa baba.
Miraji, mbona mimi mpaka jana nimeangalia saa 2 usiku ile kama
Al-kisasa haka.
Mbona kama mimi Miraji, mbona mimi nimeona kama ile Azam Complex bado?
Kisasi ni haki baba. Walimuonea Matola, Matola nekee machozi yako hapo.
Kana mimi Matola.
Nekee! Nekee dogo jaji.
Nayabeba.
Miraji, Azam Complex.
Azam Complex pale mechi itakuwa ngumu sana.
Mimi nimeona mpaka jana bado wanatangaza mechi itakuwa Azam
Mimi nimepata tetesi fulani mechi inaweza kapigwa Benjamin Mkapa.
Benjamin.
So official, ila nimepata tetesi. Yani familia wasijue kama nimeongea official. Hapana. Nimepata tetesi.
Kwamba
Benjamin Mkapa. Kama Benjamin Mkapa, alkisasu haka. Ila Azam Complex kule. Azam Complex mimi sikufichi Chagamba, meza maneno yangu. Ukisikia mchezo Chamazi, mchezo ni mgumu kwetu sisi kuliko kwa Azam.
Kama ikiwa Azam kule Chamazi. Lakini ikiwa hapa
Benjamin Mkapa, Chagamba, maji yametoka mlimani hayo yanashuka bondeni. Mimi sinavyokuambia. Maji yanatoka mlimani yanashuka bondeni.
Kidagaa.
Hey, alkisasa haka. Lakini pale Chamazi, haki ya Mungu Chagamba. Chagamba nakwambia haki ya Mungu tutakuwa na mchezo mgumu weni Chagamba hutoamini.
Kwa nini?
Chamazi pale, Azam Complex pale.
Kwa nini?
Sitaki kufungua kodi ila meza maneno yangu. Hey. Meza sisi wazee wa usembe, wazee wa mawagawaga. Sasa kule wale wana pini nyingi. Wale kule wana kule wao wana pini nyingi.
Mwaga Kazi na washo masaa 84.
Wana pini nyingi kule. Haya. Hey. Alafu sisi unajua wale watu wao wengi upande wa pili.
Kumbe.
Sasa nakwambia sasa.